Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Young Africans wapo katika jitihada za kuweza kuirudisha timu yao katika makali ambayo wako nayo kwa misimu mitatu nyuma iliyopita. Wanataka kurudisha katika mechi tatu ambazo zimekuwa ni mechi za simanzi kwa mashabiki zao. Wanajitahidi kuweza kurudisha ile furaha ambayo walikuwa nayo mashabiki zao wakiweza kutamba barani Afrika kutokana na ubora ambao walikuwa nao. Mataji matatu ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara, robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kutamba na vigogo kama Mamelodi Sundowns, kutembeza vichapo kwa watu kama CR Belouizdad na wengine kibao ambao walitua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika michezo yao walikokuwa wakikutana. Yanga wanataka kuirudisha Yanga ile ambao ulikuwa ukiweza kushuhudia watu wa kila bao tano. Sasa wakati Young Africans wakiendelea kufanya hivyo, Yanga wamekumbwa na joto lingine kutoka kwa afisa habari wao Ali Shaban Kamwe kwa kile ambacho kimetolewa na Sandaland, mmoja kati ya watengenezaji wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wakidai fidia ya mabilioni ya pesa. Nini kimejiri katika hili? Nimekusogezea hapa mwanzo mwisho uweze kujua ni kitu gani ambacho kilichoweza kutokea katika sakata hilo mwanzo mwisho. Utakwenda kujua ni yapi ambayo yamefanya mpaka kuweza kufikia hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu uungane na mimi mwanzo mwisho kuweza kujua ni yapi ambayo yamejili katika sakata hili. E bana, nimekwambia mapema kabisa Young Africans wakiwa pale mkoani Lindi wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kuna yapo ambayo yameweza kujili katika mitandao ya kijamii mapema kabisa kwa siku ya leo imeweza kutolewa taarifa ikionyesha ya kwamba kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans, ikielezwa msemaji wao ana yapo ya kuweza kujibu kwa Sandaland, the only one, moja kati ya watengenezaji wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Na sababu kubwa kilichoweza kutolewa ni kuhusiana na kile ambacho kimeorozeshwa kupitia mwanasheria kwenda kwa Young Africans Club. Unaona bana, ikitolewa kwa mujibu ambavyo inaelezwa barua hiyo ambayo imetolewa. Sasa taarifa yenyewe inasema ya kwamba kutoka kwa Sandaland ambaye anadai fidia bilioni 3 kwa Ali Kamwe. Nini ambacho kimejiri? Unaambiwa kampuni ya kisheria inayosimamia mfanyabiashara Sandaland is the only one, ambaye ndiye mtengenezaji wa jezi za Simba, imemtumia barua meneja wa habari wa Yanga Ali Kamwe ikidai fidia ya bilioni 3 kutokana na kauli za kumchafua mteja wao na imepelekea kuathiri biashara zake. Wanadai Ali Kamwe alitoa maneno kuwa viongozi wa Simba wamemsema sana Sandaland kuwa wanatukanwa kisa yeye na wakamsusia uzinduzi wa jezi, ndio maana akaenda kufanyia dukani kwake. Kwenye demand notice hiyo wanataka Ali Shaban Kamwe afanye mambo matatu ama matatu ambayo wameweza kuyaainisha hapa ili pengine waweze kufikia kile ambacho kinachotakiwa sasa, ambapo hii wameweka katika option tatu. Jambo la kwanza ni kulipa fidia shilingi bilioni 3. Hizi ni pesa za Kitanzania, sio za Kimarekani, hapana, pesa Taslimu za Kitanzania bilioni 3. Bana, hapo nazungumzia ni kikosi kabisa hichi cha kwenda kushiriki nacho kabisa kimataifa. Yani kama ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiwa na kikosi cha bilioni 3 angalau unaweza ukatingisha baadhi ya timu, na kidogo ukifanya vizuri unaweza ukaitingisha hata Afrika, kwa sababu kikosi cha bilioni 3 nazungumzia ni wachezaji hapa nazungumzia wa maana kweli kweli. Lakini jambo la pili ni kumuomba msamaha hadharani Sunderland kwa kumkashifu kuwa anazalisha jezi mbaya hazina ubora. Unaona bana, hapa unaambiwa Sunderland anatakiwa aweze kuomba msamaha, yani kwamba Ali Kamwe anatakiwa aende kuomba msamaha hadharani kuweza kwa kile kilichotokea. Lakini la tatu, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuongea alichoongea, yani kwamba kwa kile ambacho alichokizungumza Ali Kamwe kupitia vyombo vya habari, basi anapaswa kuweza kuomba kuomba vile vile kama ambavyo alivyoweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wanamtaka aweze kufanya mambo hayo matatu, na sio tu kufanya mambo matatu pekee itatosha kuweza kusamehewa kwa hilo, lakini unaambiwa una kikomo muda wa kuomba msamaha. Ana siku 7 za kufanya yote hayo. Nje na hapo hatua kali zitachukuliwa, ambapo inaelezwa taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa ikidai ya kwamba wanaomba aweze kufanya hivyo Ali Shaban Kamwe. Unaona bana, kutokana na kile ambacho wao wamekiainisha, wanaona ya kwamba pengine mteja wao Sunderland is the only one hakutendewa haki kwa kile ambacho kilikuwa kikiweza kutolewa na Ali Shaban Kamwe katika mazungumzo ambayo aliweza kuyazungumza, pengine wanasema ya kwamba hayakufurahishwa na hapa nazungumzia Sunderland. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo kwa sasa mitandao ya kijamii ikiweza kuzungumza juu ya bilioni 3 na kuomba radhi kwa Ali Shaban Kamwe. Lakini ukipitia kwenye ukurasa wa Ali Kamwe, hapa nazungumzia Ali Kamwe mwenyewe, afisa habari wa Young Africans, mtu makini kabisa. Ali Kamwe yeye masaa 4 yaliyopita ameweza kuweka chapisho lake akiandika jezi namba 1 kwa ubora Tanzania, ndio maana zikizinduliwa tu zinaisha azidodi madukani. Jipigeni kifuani wanayanga na sema kwa sauti, asante GSM kwa jezi nzuri. Unaona bana, watu wanazungumza mengi kweli kweli. Kama kuna mtu anataka amrudishie mtaji aseme tuongee na bosi. Unaona bana, huyo ni Privadinho, naye alikuja ku comment katika ukurasa wa Ali Kamwe na kuandika kama kuna mtu anataka tumrudishie mtaji aseme tuongee na bosi. Unaona bari, unaona bana, akaweza kuzungumzia iko ambacho kinachoendelea. Ni kama vile bado labda tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojili mbeleni huko katika hilo. Wengi wanasema ya kwamba hizo bilioni 3 ambazo zimeombwa na Sunderland ni Young Africans watazilipa ama anazilipa nani? Ali Shaban Kamwe ndio anatoa mfukoni kwake kuwalipa Sunderland. Ndio kitu ambacho watu wengi wanataka kuweza kujua kwamba ni hatima ipi ambayo itakwenda kutolewa katika hilo ambalo limeweza kuainishwa na Sunderland. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri katika hiki ambacho kinachozungumzwa kwa sasa kati ya Yanga pamoja na Ali Kamwe pamoja na Sunderland ambao wanadai